Mimi mwenyewe nitawashughulikia. That is my part. I play it well. So wakifika pale hospitali, I know the process to take them through. I'll directly consult the clinician who is available. Then we go through the clinical process. Tukitoka hiyo clinical, then there is a form we also fill for them so that they can proceed to the police with the form. Then from there ndio wanapata usaidizi. Yeah.
Awali kulikuwa
Perpetrator anapata kushikwa, haki ifanyike. Yeah.
Awali kulikuwa, I don't know the current situation now. Awali kulikuwa na unakuta maybe mtoto ameweza kunajisiwa, but unakuta kwamba kwa njia moja ama nyingine visa haviripotiwi, either mzazi anaogopa ama hajui ataanzia wapi, along the way anakuwa maybe frustrated. How is the situation now?
For now it is very well. Iko juu. Hiyo reporting siku hizi iko juu and in case of anything, naonanga siku hizi inafuatiliwa vizuri sana. Polisi wako pale wameshikilia vizuri. Yeah, when we report these cases, at least we get some feedback. Yeah.
Okay, thank you. Kaunti ya Nairobi inasaidiaje wamama, vijana na wasichana wadogo kwa kuwa viongozi wa mabadiliko katika jamii?
Okay, through the partners, we usually empower these young people. Yeah. When we get cases, we consult with our partners who also work hand in hand with the county. Yeah, to help these young people at least wafikishwe pahali, isikuwe wako tu everywhere, hawana kitu ya kufanya. Yes.
Okay, thank you. Kabla tuchukue break fupi, ningetaka maybe.